Kauli mbiu ya mwaka huu inasisitiza tujaribu kumaliza tofauti zetu ndani ya familia kwa amani ili ustawi wa watoto na familia zetu uwe mkubwa. Tukifanya hivyo, naamini tutakuwa tumepunguza wimbi kubwa au changamoto kubwa inayotokana na ukosefu wa familia bora. Amezungumza kiongozi wa SMAUJATA hapa kuhusu manyanyaso ya kijinsia ambayo yanatokea ndani ya familia, kwa maana ya mzazi kwa mzazi au wazazi kwa watoto. Yote haya yanachagizwa na kukosekana kwa amani na upendo ndani ya familia zetu. Kwa hiyo tunaadhimisha siku hii tukisisitiza hayo na tukiomba tuyaone ndani ya familia zenu. Amani na upendo vitawale na muweze kumaliza tofauti zetu ndani ya familia bila migogoro, bila matatizo kwa watoto wetu. Na siku ya leo pia tunakumbushwa majukumu matatu ya familia au ya wazazi kwa mtoto. Jukumu la kwanza ni kumjali mtoto ambaye sisi tunamuona kama zawadi kutoka kwa Mungu au zawadi kwa familia. Cha kwanza ni kumjali mtoto, mahitaji yake ya msingi, kumlinda mtoto dhidi ya ukatili na kuzungumza na mtoto mara kwa mara, kujua yanayoendelea kwenye maisha yake ya kila siku na kufahamu changamoto ndogo ndogo zinazomkuta ili muweze kuzitatua bila shida yoyote. Jamii yetu ya Mbeya haitofautiani na jamii nyingine nyingi. Tofauti yake kubwa tu ni kwamba jamii ya Mbeya imesoma sana na ni wafanyabiashara wakubwa, lakini changamoto za ukatili kama zilivyo sehemu nyingine na Mbeya pia zipo. Tutumie siku ya leo kuhimizana, kwanza tuzifichue changamoto hizo. Si vizuri mtoto abakwe, mtoto afanyiwe jambo la ukatili, nyie mkae kama familia myamalize. Hapana, yaripotini kwenye vyombo husika, hatua stahiki za kisheria zichukuliwe ili kukomesha jambo hilo.
Hakuna siku inapita ofisi ya SMAUJATA haijapokea taarifa za ukatili. Tunaishukuru sana ofisi ya afisa maendeleo inayosimamiwa na dada yetu Agnes Elikunda. Anatupa ushirikiano wa kiwango cha hali ya juu kabisa, ambapo ukatili kwa hali ilivyo sasa, matukio yanaripotiwa kwa kiwango cha hali ya juu, lakini pia yanapungua. Kuna ukatili wa aina mbalimbali. Kuna ukatili wa kipigo katika familia zetu, vipigo vimeenea na akina mama wengine wameridhika na hali hiyo, wanaogopa kwenda kuripoti, akihofia akiripoti atarudi tena wapi, ataumizwa zaidi. Wapo pia akina baba nao wanakatiliwa vile vile na akina mama. Kuna ukatili pia wa kiuchumi. Tumeshuhudia akina baba wanawatelekeza wake zao ambao wamechuma nao mali pamoja, lakini wanafika wanawafanyia ukatili na kuwafukuza na kuwaacha wanahangaika. Baadaye watoto wanabaki wanazurura mitaani.